Mukaddima wa Imamu Muslim alivyouzungumza Imamu Nawawi, mukaddima wa Imamu Muslim pale, basi ni kwamba mtu zandik hakubaliki katika hadithi yake. Halafu wakaonyeshwa katika watu ambao walikuwa mazandik ni hawa ambao tumewataja. Vipi itaaminika habari iliyo kwenye vitabu hivyo kama ni kweli? Kisha Imamu Bukhari, ukirejea maelezo ya Imamu Ibn Hajari mwanzo, anaonyesha kwamba mtu ambaye anatoa taarifa ambayo haina uthibitisho wa sanadi, basi maana yake hiyo taarifa haikubaliki. Kwa hiyo tunaendelea kusema kwamba hivi vitabu ulivyovitumia nawe maana yake haifai, ama visifai vyetu na vyako, kwa sababu umetumia vitabu vya tasawufi. Sikiliza hiyo, umetumia vitabu vya tasawufi.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Jamani, jamani, tunakwenda wapi jamani? Tunakwenda wapi? Hebu tusikilize basi.
Hii ni moja.
Tunakwenda wapi jamani? Salamu alaikum, ndugu Waislamu.
Jambo la pili, kusema kwamba vitabu hivi ni vya Wahabi ni kudanganya, ni kuudanganya umma. Hivi vitabu si vya Wahabi, hivi vitabu mna kama Ibn Jauzi, mwangalie huyo na Imamu Ibn Taymiyyah, nani aliyekuja mwanzo duniani?
Maarufu Jauzi, maarufu.
Yani pale yeye anakuwa Wahabi, yani aliyechelewa kuja ndio madhehebu yake yalifuatwa na huyo aliyekuja mwanzo.
Maarufu Jauzi.
Hapa hapana ishara ya uwahabi. Halafu ukirejea kitabu cha Imamu Ibn Kathir, kweli wameishi zama moja na huyu Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini huyu ni mtaalamu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i. Kwa hivyo hii ni kudanganya umma kusema kwamba vitabu hivi ni vya Wahabi, huko ni kudanganya umma. Jambo jingine, dini hii haiendi kwa silisili za anayezungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la fadla al-arabi ala ajami illa bitaqwallah, annasu siwasiyatu asnani al-muslim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ametuumba sisi kuwa na makabila na mataifa mbalimbali litaarafu. Sio silisili ya mtu ya uzawa wake ya usomaji wake ndio inasababisha kwamba yeye awe ndo mzungumzaji wa dini, na asiyekuwa hivyo hafai kuzungumza dini. Hili halipo ni katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hili kwanza litolewe katika mazungumzo kama haya. Huko ni kuwababaisha umma, ni kubabaisha umma. Muislamu yoyote akisoma Uislamu basi huyo anakubalika kwa Muislamu na ana elimu. Jambo jingine, hii historia tuliyoitoa ithibitishwe kwamba hii haipo, vitabu vipo, ithibitishwe ile historia nyingine. Lakini jambo jingine, kuamini kila mutasawif kwamba alikuwa ndio atakuwa ni mtu mwema, asiyekuwa mutasawif atakuwa fasiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonyeshana na ishara hizo za tasawuf. Historia inathibitisha wakati huo ulikuwa hakuna tasawuf. Kwa hivyo ije kwanza ibomolewe historia, halafu ithibitishwe mtume kuingia katika tasawuf. Kwa hivyo hili ni kutaka kuvutia upande mmoja, kuonyesha kwamba watu lazima watakuwa ni tasawuf, jambo ambalo sahihi. Halafu kwamba kuonyesha kwamba aya hii kwamba Ibrahim alikuwa awahu. Kwa kweli inachekesha sana. Awahu, hili ni neno ambalo lina maana yake, na siku zote neno la kisheria latafsiriwa kisheria. Neno swala katika lugha ya Kiarabu ni dua, haina maana anasema Allahumma ighfirli warhamni kwamba anaswali. Kwa hivyo sheria ndio itakuja kufafanua kwamba maana yake nini. Ndio maana hata kitabu cha Allah kinasema kwamba unaweza mtu anataka kurithi wale ambao ni wanawake wawili wawe fauka thinataini, fauka thinataini, lakini mwanasheria Mtume akaonyesha kwamba ni kuanzia wawili, sio fauka thinataini. Kwa hivyo hili ni neno la kisheria. Ikikosekana sheria, basi ndio baadaye kama mwanasheria kufafanua, tunakuja kuangalia lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiarabu neno awahu Maana yake ni tadarruu wa dua, na sio kukohoa kohoa na kurukaruka na kufanya ah ah. Kwa hivyo huku ni kudanganya watu katika lugha. Hili neno kilugha halina maana kwamba ndio mtu apige hivyo, afanye kitu hicho. Halafu nani, Mtume Ibrahim alayhi salam, kwamba huyu alikuwa anaumwa, basi hebu ngoja mkaumwa nanyi mkapiga hivyo. Yaani kama ni hivyo, kwa sababu na baada ya kuwa haumwi Nabii Ibrahim alikuwa afanya hivyo, kulikuwa kuna dalili kwamba iendelee kufanywa hivyo. Kwa hivyo ina maana ni suala la kuugua mtu akiumwa. Sheikh alifafanua mwenyewe hapa kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa anaumwa. Hili ndilo ambalo amelieleza hapa kwamba alikuwa analitoa hivyo, ndio maana akafanya hivyo. Sasa tunakubali kwamba ni katika sifa tu mubalagha, lakini ni kwamba irejewe katika lugha iliyokusudiwa. Halafu hii ibada hii ambayo imezungumzwa ya namna hiyo, yani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarejea kwamba hakuifanya hiyo. Tafsiri ya Ibn Kathiri uliyoisema ni hii hapa, haijaonyesha kwamba hii ni ibada mashruu na kwamba maana yake ni hivyo, aya itumiwe hivyo. Kwa hiyo maana yake baada ya mtu kushasoma aya anachukua yeye. Mashehe, kitabu cha Allah chafahamika vile walivyofahamu masahaba tabiina na kukanukuliwa kwa sanadi. Sanadi ya elimu sio sanadi ya mtu. Sanadi ya mtu haina nafasi katika kufahamisha dini au kutokufahamisha, ni sanadi ya elimu. Kwa hivyo kulilinganisha suala hili ukasema kwamba hapa imetafsiriwa kwamba ndiyo ibada hiyo, hapa halipo, hichi kitabu kipo hapa mbele, hilo halipo. Kwa hivyo ni suala nyingine hili la kudanganya umma.
Assalamu alaikum. Nao jamani, tunataka kuanza kuharibiana sasa. Sisi sasa nini sasa? Asante bwana. Endelea bwana.
Naam, halafu tunaingia nukta nyingine,
Jamani, tunaomba kimya. Assalamu alaikum. Jamani, tunaomba kimya, tuendelee vizuri.
historia ya mtu sio sababu ya usahihi wa elimu yake, kwamba huyo anatambulikana historia yake, bali inawezekana mtu ikawa hajulikani na sababu yake mpaka kupitia Mtume. Na hivi leo mashekhe wengi duniani ni hivyo, kwa sababu ni wengi wamesoma mahala chungu mzima. Kwa hivyo elimu zao haziwezi kuwa batili ati kwa sababu hazikupitia kule. Halafu hichi kitendo cha kunasibisha kwamba lazima wamepitia kule, ushahidi uko wapi kwamba hii sanadi ni sahihi? Hii sanadi unayotoa hii kwamba ni sahihi, uko wapi ushahidi wa hivyo? Sanadi anaweza kubuni mtu yoyote. Ndio maana wataalamu wameonyesha kwamba kuna sanadi dhaifu zimebuniwa. Sasa sisi tunachokiangalia si sanadi ya mtu alikosoma, tunaangalia vitabu vya wataalamu katika watu wa sunna. Hii ndio muhimu, hili ndilo linaloangaliwa, kwamba kile ulichokizungumza kweli kimo kwenye vitabu vya watu wa sunna, kimo kweli, tumekithibitisha hapa kwamba kimo. Kwa hivyo suala la uhusiano wako, sanadi ya usomaji wako, hilo halina nafasi yoyote katika Uislamu. Baada ya mtu kuonekana anafanya amali za Kiislamu na kwa mashahada anayofuata kwa masharti yake, basi huyu mtu maana yake atakachokizungumza kimekwenda sambamba na kitabu na sunna. Basi ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Zimebaki dakika 5. Zimebaki dakika 5.
kaikubali elimu iliyozungumzwa na sheitani, na huyu sheitani huyu hakuwa na sanadi. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa kaekewa ghala la tende kule Madina. Shetani akawa anakwenda kule akiibaiba. Kwa hivyo Abu Huraira alipofikisha habari hii kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Basi nisomee tena dua nyingine, mpaka akamkamata akamwambia, mimi nakufundisha Ayatul Kursi kwamba itakusaidia kuwa ni kinga yako. Abu Huraira alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali Mtume hii taarifa, hakumuuliza kwamba huyo sanadi yake nini imepita kwa mtume aliyopita, akasomeshwa nani nani mpaka kufika kwa mtume gani. Kitu kikiwa sahihi kwa mujibu wa kitabu na sunna, hicho ndio kimefahamika na ndio kikubalika. Kwa hivyo sanadi haina nafasi ya kuongeza nguvu au kupunguza nguvu. Sanadi gani? Sanadi ya walimu wake waliomsomesha katika masuala ya elimu au masuala ya hadithi, masuala ya kauli ya mwanachuoni. Hii lazima ipate sanadi kuthibitisha kwamba yule mwanachuoni kasema kweli. Halafu jingine ambalo mimi nikamalizie, tunaomba huu ubeiti wa Diwanu Shafii, maana kitabu tunacho Diwanu Shafii, ni ubeiti wa ngapi ambao unasema huu kitabu tumekiacha hapo nyumbani. Kwa hivyo maana yake upate ubeiti. Naam. Haya, kwa hiyo nafikia hapo. Asalamu alaykum.
Ajabu ya Rahmani, huyu bwana adai kwamba tafsiri hii haimaanishi hilo, lakini inamaanisha tadharu, unyenyekevu. Huko kufanya ndio unyenyekevu wenyewe, kwa sababu anachoumwa Ibrahimu sio malaria, sio pumu. Ibrahimu anaumwa homa ya ugonjwa wa mapenzi ya Mungu. Hauna dokta huo mpaka siku aipate pepo.
Soma hii kama inasemaje.
Sheikh wa Kamusi anaifafanua vizuri, anasema taawaha, mtu anayetaawa, man yaqulu ni huyo anayesema min khashyatillah, kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Hapa hatuzungumzi habari ya watu wa vifua vikuu, ukoma, ukimwi, hayo majanga hayo hatuzungumzii. Tunazungumza hofu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Imam Sawi katika tafsiri yake kalifasiri hilo neno hivyo hivyo chini ya hiyo aya, innahu kana yukthiru an yaqula alikuwa akisema sana Ibrahimu Tafsiri Sawi chini ya hiyo aya. Lakini bado nitakusaidia. Tuna Fathul Bayani fi Maqasidil Quran, kitabu ambacho kazi yake ni kuzungumzia nini hasa kilichokusudiwa kwenye aya.
Marhaba. Marhaba. Swalia Mtume Muhammad.
Katika ukurasa wa 177,
Afwan Sheikh, afwan.
katika ukurasa wa 177 mstari wa 3 kutoka juu, anasema al-awahu, mtu awahu huwa kathiru taawuhi, ni mtu anayefanya sana kama tadullu ala dhalika sighatul mubalagha, inayotutambulisha juu ya hilo ni hiyo sighatul mubalagha. Mimi ninavyojua kanuni za sighatul mubalagha, ukisema faalu maana yake man yukthiru an yaf'ila alfi'la, anayekifanya kitu sana sana sana. Ukisema sataru ni yule ambaye anafanya sitara iliyopitiliza kama Mwenyezi Mungu, sawa. Kwa hiyo awahu huitoi hapo, ila kwa maana hiyo hiyo kwamba man yukthiru an yaqula na wanaoikubali pamoja na wanachuoni wengine tafsiri hii ka Abul Ahbar wa huwa, na hii kinaya inabeba jukumu an farati tarahumi, mtu ana huruma kupita kiasi, anajirejeza kwa Mwenyezi Mungu atie huruma kupita kiasi, ili labda insha Allah Mungu akapitisha rehema akarehemewa huyu mtu. Wariqatu qalbi, na mtu akiwa na sifa hii moyo wake huwa mlaini sana lillah.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Wataawaha, na hiyo kutaawa, ayakula rajulu inda shikaya, ni pale mtu anapokuwa na jambo analalamika, watawajui anaugulia, akasema huyu bwana anaiweka wazi. Waqad awaha rajulu taawiha, unaiweka katika mizani ya herufi namna hii.
Mashallah.
Wataawaha taawuha idha qala awah, Atawaja. Manake mtu anaposema awwa, manake ya Rabbi ninaugulia. Ninaugulia nini? Ibrahimu alikuwa haumi chochote isipokuwa anamlalamikia Mwenyezi Mungu amkubali, amwepushe na moto, ampe radhi zake apate pepo. Huyu bwana moja ya maneno yake hapo kanyanyuka, anasema sanadi katika masala ya kielimu ya mtu sio muhimu, kwa sababu Abu Huraira alikuwa anasoma kwa shetani. Auzubillahi minash shaitani rajim. Sawa, istilahi lazima ifuate kwenye dini, sanadi lazima. Ndio maana kwenye hadithi akiwepo mtu hajulikani ye nani, mwalimu wake nani, hadithi anayopokea hatukubali. Sawa. Sasa sio hadithi za mtume tu, hata wewe unaotuambia hapo, wewe nani, mwalimu wako nani, na elimu yako inafikaje kwa mtume? Isije kuwa tunasoma kwa shetani. Na shetani toka lini akafundisha mtu kheri?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ibilisi akakusomeshe wewe wali uende peponi, labda hajajibushi. Abdallah Saleh Farsy katika kitabu chake cha tafsiri ya Kiswahili, ili akubalike kwa watu kwamba mwanachuoni na anakubalika afai kufasiri tafsiri Qur'ani, ilibidi aweke sawa sanadi yake ya tafsiri anapofika kwa bwana mtume. Sawa, angalau basi kajitahidi akafika kwa mashekhe wote wawili wale Aljalalain. Sawa, akaiweka sanadi jinsi anavyofika kwa Al-Alama Al-Mahalli, akaweka sanadi jinsi anavyofika kwa Al-Alama As-Suyuti, ili watu wakubali kwamba huyu ni mufasiri. Sawa, ana wazazi huyu, atoki mtafuta kwao utapapata.
Marhaba.
We mtoto umemkuta mtaani chokora, unamtuma sokoni, asiporudi anazungumza mtume, mbona mtume hajafanya? Si ndio? Mbona mtume hajafanya? Sahihi Muslim. Mbona mtume hajafanya? Sahihi Muslim hadithi ya 2255, Sahihi Muslim juzi ya kwanza. Sunan Ibn Majah hadithi ya 3758. Nakuja na kombora hiyo, mtume hajafanya. Ani Shuraidi, iangalie vizuri. Ani Shuraidi, taarifa iliyopokelewa kutoka kwa Shuraidi, kala anasema radiftu Rasulallah, nilikumbana na mtume sallallahu alaihi wasallam yauman, siku moja. Fakala, akasema mtume, hal maaka min shi'ri Umayya ibn Abi Salt shay'un, katika mashairi ya Umayya ibn Abi Salt una chochote ujuacho? Mtume anamuuliza Shuraidi.
Marhaba.
Qultu na'am. Shuraidi anasema nilimjibu mtume na'am, nayajua mashairi ya Umayya ibn Abi Salt. Fakala, mtume akasema hi,
Eh.
fa anshadtuhu baitan, nikampa ubaiti mmoja. Fakala hi, thumma anshadtuhu baita, nikampa mwingine. Fakala hi, hata anshadtuhu mi'ata baiti, mpaka nilimpa mtume baiti 100. Hapa katumia neno kafia. Kafia ni masala ya elimu ya arudhi. Atadri ya Sheikh mal kafia? Alkafia huwa muakhiru albayt, ay akhiru harfin min akhiri kalimatin min akhiri albayt, herufi ya mwisho katika neno la mwisho katika ubaiti wa mwisho wa shairi ndio inayoitwa kafia.
Marhaba.
Hiyo utaratibu wake wa kwenda hizo kafia ndio unaitwa katika watu wa elimu ya arudhi arrawi.
Sawa. Marhaba.
Fasalu ahla dhikri.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Kwa hiyo labda mtuambie sasa, mzee huyu naye alikuwa na mushkil Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Beiti 100, nadhani beiti 100 inakaribia tangia tuanze, sio? Kila Ashuraidi akisoma sawa, mtume hi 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 hi, huyu bwana anasoma kasida, mtume hi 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 hi, beiti 100, miata khafia
Sahih Muslim hiyo. Fuatilia.
na Sunan Ibn Majah.
Unapata kuwa huu utaratibu ni sunna, sawa? Na kwa namna ambavyo sunna ziko nyingi, mwanadamu ni mukhayyaru. Sunna za Mtume ni nyingi kwa maelfu, wala hakuna awezaye kuzifanya zote sunna za Bwana Mtume. Basi mwanadamu hujitagulia katika zile ambazo sawa, mimi binafsi anazipenda sunna za Mtume akashika, ashikae masala ya sadaka sana, asiji nini nini, basi naenda endazo, sawa. Lakini si kwamba wewe ulioshika hili ukamwona alioshika jingine kwamba ni kafiri, hali ya kuwa ni sunna hizo za Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lete huyu bwana azungumza habari ya kurukaruka, ninakutandika mpaka utie huruma.
Bado dakika 5.
Usijali shekhe, nyingi sana kwangu hizo. Sawa. Na uzungumza mlango wa babu shiri fil masjid, mlango unaruhusu kuimba mashairi msikitini.
Marhaba.
Hii ni Sahihi Bukhari,
Taja ukurasa wake namba ngapi bwana?
ukurasa huu ni wa 90, ikiwa matbani hii. Kama kuna nyingine basi tutakuangalilia utaona, lakini ni Sahihi Bukhari.
Ha?
Bibi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwa taarifa iliyotolewa na hadathana Abdul Aziz ibn Abdullah qala, naye anasema hadathana Ibrahima ibn Saadi an Saleh an ibn Shihabi qala, akasema akhbarani Urwa ibn Zubair, taarifa nimeipata kutoka kwa Urwa ibn Zubair anna Aisha qalat, kwamba mama wa Waislamu Bibi Aisha amesema laqad raaitu Rasulullah, kwa hakika nilimuona Mtume yauman, siku moja, ala babi hujurati, kasimama kwenye mlango wa chumba changu unaoelekea msikitini, wal habashatu yalabuna fil masjidi, na wahabeshi wanacheza msikitini.
Radiyallahu anha. Sallallahu. Marhaba.
Wahabeshi wanafanyaje?
Wanacheza.
Wanacheza msikitini. Wa Rasulullahi, na mtume wa Mwenyezi Mungu yasturuni, ananificha mimi biridaihi, kwa mtandio wake. Andhura ila laabihim, mimi ninaangalia jinsi wanavyocheza msikitini.
Marhaba.
Bibi Aisha
Radiyallahu anha.
anatuthibitishia kwamba utaratibu wa watu kurukaruka msikitini na mahala pengine, kama kurukaruka kwenyewe kwa sababu ya mapenzi ya Mungu ni suna ya Bwana Mtume hiyo. Kwa sababu suna, ndugu yangu, ni mambo matatu, sawa? Fiiluhu, kauluhu au iqraru. Hunalika shay'un yusamma iqraru, unaona halafu unaacha. Wa kawaida Mtume alikuwa hanyamazii makosa, inaitwa iqraru sukuti, anakubali kimya kimya.
Naam.
Wahabeshi msikitini, Bibi Aisha anataka kuangalia, Mtume anaambia kaa nyuma angalia.
Stahili hiyo.
No, Mtume anaona sawa watu kurukaruka msikitini kwa mapenzi ya Mungu, anakuja kuchukia ndugu yangu Mvumvua, unaitwa nani? Mvumvua. Sorry.
Sheikh, jina lake usimwite Mvumvua.
Ndio namuuliza manake nishatu.
Si vizuri na wewe kuitwa Mvumvua. Sasa asante.
Ndio maana nimemuuliza unaitwa nani? Iko wapi? Inatosha hiyo. Sawa. Lakini si hayo tu. Sawa. Ukiangalia masala ya watu kurukaruka si hayo tu. Sawa. Kama mnayo musnadi wa Alimamu Ahmad ibn Hanbal hapo, muangalie ukurasa wa 98. Sawa. Musnad wa Imam Ahmad ibn Hanbal anasimulia habari ya kukamatana walikokamatana mbele ya Bwana Mtume. Anaosimulia hii habari ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Jafar na Zaid ibn Haritha. Kilichotokea nini? Hawa mabwana wote kila mmoja kwa wakati wake kapeleka posa kwa mtoto wa Sayyidina Hamza. Sasa zile posa zikawa zinasigana, ndio kama vile shekhe wangu alisema pale, mtu mmoja asipeleke posa wa mahala mwenzake ashapeleka. Hawa bila kujua wamepeleka posa nyumba moja, kuna kitoto bomba kweli kweli. Sasa kila anayekuja anaambiwa bwana, tungekupa lakini kuna posa ya Ali. Kaja Hamza na ni Jafar kaambiwa tungekupa kuna posa ya Ali. Ali kaja tungekupa kuna posa ya Zaid ibn Haritha. Wabwana hawa wakakutana kwa bwana Mtume kwenye majlis. Unajua watu wanaume wanapogombea mtetea
Naweza.
Wewe alikwambia upeleke kiposa chako pale. Wewe Mtume kaona hiyo haya. Nini? Wanamsimulia. Sawa? Kwamba posa mzee tumepeleka sasa, jamaa wanaharibu hawa, mimi nataka Chukua chuma kile. Unaona? Sasa mtume anatakiwa aamue kati ya hawa nani achukue. Cheki mzee wa hekima anavyoondoka na vitu hapo. Fakala li Ali, akamwambia Ali, sasa hata sijui nikupe wewe ni wanyime wenzako au niwape wao nikunyime, nashindwa wanangu. Ya Ali, anta minni wa ana minka, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Sasa na wewe baba unagombea wanawake nini? Hii habari kwa mtu wa Mungu inampa guarantee kwamba mtume kesha nchanganya kwenye mwili wake kwamba mimi yeye yeye mimi, safari ya peponi imeiva. Kasahau habari ya mwanamke hapo. Fahajira walhajiru, sawa, ni neno la Kiarabu linalomaanisha arraqs, kuruka. Tena kuruka kwenye sio fujo tu, ala alhayati almakhsuswa, unaondoka kwa mitindo rasmi kabisa. Sawa bali inshallah nitarudi baadaye uwanjani inshallah.
Inshallah.